Kijana malaya alivyo mpole, alivyo na maneno matamu, anasema macho yako kama gorori, shingo yako kama twiga, mrembo wewe, mimi nataka nikupe dunia yote. Sasa wewe anakupa dunia, sisi tukakae wapi? Anakwambia hizo nywele ukasuke. Kweli ukasuke. Hela sina, hela sio shida, kasuke. Unasema jamani, kaka Johni, kaka nani, kaka Isaya, jamani mpole kaka huyu. Wewe mamba, subiri atakapokugawanya viungo viwili na kisha kukata viungo, urafiki unaishi hapo. Kijana aliye na malengo na wewe hakuombi tendo la ndoa, anaomba mkafunge ndoa. Lakini ukiona kijana anasema wewe ni mke wangu mtarajiwa, sasa kwa mfano kama mimi na hamu nikatafute wengine wakati upo, hey, basi bora umalizie hamu kwangu.
Sababu msichana mmoja alisema, mimi nilikuwa namwambia bwana mmoja kwamba aliniuliza, wewe nataka namba yako ya simu. Asema mimi sikupi namba yangu ya simu.
Kwa nini?
Kwa nini? Amwambia mimi nina mtu wangu. Asema una mtu gani wewe, nywele zimekufumuka hivyo? Nipe namba ya simu. Nipe namba yangu, namba ya simu wewe unipe address mimi niende kwenu mimi. Huyo ulionaye mtakufa njaa, nywele zenyewe ziko hivi. Asema hadi mistari imefumuka imekuwa nywele. Sema madam, nikaona haya, ikabidi nitoe tu ile namba ya simu. Sasa ndo hawa. Sasa sometimes waweza kuona mambo haya mambo amekaa vipi, lakini ataka tu mtu ambaye ana akili za kupambanua.
Kupambanua.